Na wasia mdogo tu kwa ajili yetu sote. Wasia wenyewe ni kwamba elimu haina mwisho, kama tulivyosomeshwa na walimu wetu kwamba ni minal mahdi ila lahdi, inaanzia katika ulezi mpaka mwanandani, mtu anasoma tu. Mara nyingi watu wakipata vyeti vya aina yoyote hujisahau wakaona kwamba tumeshamaliza. Na ulama wanasema ashbarul ilmi thalatha, viwango au steji za elimu ziko tatu. Shibrun man dakhalahu takabbar, steji ya kwanza mtu anapoingia anakuwa na kiburi. Shibru thani man dakhalahu tawadha, steji ya pili mwenye kuingia huanza kuwa mnyenyekevu. Washibru al-akhir man dakhalahu alima annahu la ya'lamu shay'a, steji ya tatu anayeingia utamuona kwamba anajihisi kwamba hajui chochote. Kwa hizi steji hizi mara nyingi walimu wanafunzi wa leo huwa ndizo zinazowatesa wenye kusoma. Ya kwanza hususan, na ya pili wengi ambao hawajaijua, na ya tatu ambayo ni nadra sana kupatikana. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba alimta shay'an wa jahilta ashiyaa, ukisoma umejua kitu, lakini kuna vitu vingi huvijui. Wasia wa pili ni kae kitako, ujitambue wewe mwalimu daraja yako. Inna Allaha wa malaikatahu wa ahla samawati wal ard hatta namlata fi juhriha wal huta fi lbahri la yusalluna ala muallimi nnasi alkhair. Hii ni hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad. Wewe unaombewa dua na kila kitu, walio mbinguni, ardhini, hata samaki mpaka wadudu chungu. Kwa hiyo daraja yako ni kubwa sana. Ndo Shauqi akasema qum lilmuallimi wa fihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula araaita ajalla wa a'dhama min alladhi yabni wa yunshiu anfusan wa uqula. Ukijua daraja yako hupati tabu. Sema rahima Allahu mra'an arafa qadra nafsihi, Mwenyezi Mungu anampenda mtu ambaye amejua thamani yake na cheo chake ni kipi. Ukishajua haya utaepuka mambo ya kufanya vitu vya hovyo, vitu ambavyo haviendani na wewe namna daraja yako ilivyo. Nashukuru kwa kupata nafasi hii, naishukuru sana ofisi ya Mufti. Kwa kweli kazi inayofanywa na ofisi hii tunaiona. Mtume Qur'ani anasema waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Mnafanya kazi kiongozwa na katibu mtendaji na baraza la ulama, na sisi waumini tunaona. Mwenyezi Mungu ajalie kazi hizi zilete matunda na yale tunayoyakusudia yapatikane. Assalamu alaikum. Asante katibu. Asante.